Yes, karibu sana. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Mobin Yusuf au vipi?
Oh yeah.
Yeah, so tunapiga story na vitu kaa hizo. Mambo vipi mzee wangu?
Fresh kama kawa.
Kama dawa mwanangu. Bwana, unajua nilikuwa napita pita zangu Instagram na vipi, nimekutana na hapa story kutokea kwenye Charts Tanzania. Hawa ndugu zetu bwana, wao wanashughulika na kutoa chati za namba za wasanii.
Wameshusha mkeka.
Wameshusha moja bonge la mkeka hapa, nikaona sio mbaya pia tukaja tukashare na watazamaji wetu ambao wanatutazama kupitia VOT Media. So wametoa orodha ya wanamuziki wa Tanzania wenye views wengi YouTube, umeelewa?
Yeah.
So toka wafungue YouTube zao, toka waanzishe hizo movement, kuposti ngoma na vitu kama hivyo kule YouTube content zao. Hawa hapa ni wasanii ambao wana views wengi. So wametoa orodha ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri kupitia YouTube. So namba 10 yuko Nandy, the African Princess, au sio? Akiwa na watazamaji milioni 246. Jux akiwa na watazamaji milioni 260. Marioo kwenye nafasi ya 8 akiwa na jumla ya watazamaji 280. Lavalava, mzee Lavalava bana. Kwenye nafasi ya 7 Avumi ila yupo.
Kama yupo hivi lakini yupo kwenye game na anaendelea kumaintain. Ujue kumaintain hapo kwenye hiyo nafasi 10 hapo sio kazi ndogo. Wapo ambao walikuwepo wameshushwa na wapo hao ambao wanaendelea kumaintain na kuna wapya ambao wameingia.
Yeah. Namba 7 ndio huyo Lavalava akiwa na jumla ya views milioni 292. Namba 6 Alikiba, King mwenyewe akiwa na views milioni 372. Namba 5 Bwana Mbosso bwana kutokea Wasafi akiwa na views milioni 731. Namba 4 amesimama mwanadada Zuchu akiwa na views milioni 751.
Zuchu.
Namba 3 akiwa Harmonize kutokea Konde Gang, of course akiwa na views bilioni 1.16, kwa maana ya kama views zaidi ya milioni 1000. Umeelewa vizuri eh? Lakini Rayvanny nafasi ya pili bwana Ray akiwa na views B 1.19, umeelewa vizuri. Na Diamond Platnumz mwenyewe pale kawapiga gap kubwa sana, kawaacha mbali akiwa na jumla ya views B 2.7. Ndugu yangu, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii hapa chat?
Kwanza hongera kwa dada yetu mdogo wetu Zuchu. Zuchu unajua hana muda mrefu kwenye hii industry. Yaani ni mtu ambaye ameanza kama sio miaka 6-5 iliyopita.
Yeah, of course.
Lakini ukizungumzia Nandy ni tunaweza tukampa origin pia.
Yeah.
Ukimzungumzia Diamond ni watu ambao wameanza zamani lakini wana maintain na wamekaa hapo.
Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nimekiona. Kwanza industry yetu ndogo, ndio maana tunamfurahia Diamond kufikisha bilioni 2, anakaribia bilioni 3.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu hiyo ni ngoma moja inatimiza viewers hao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hongera kwake, lakini pia nilipitia kwenye mtandao mmoja nikaona clip ya zamani sana ya Harmonize akilalamika kwamba alitoa mapesa marefu sana kutoka WCB.
Alitoa pesa nyingi kama zaidi ya milioni 400 fulani hivi.
Yeah, lakini ukiangalia hapo ameshika namba 2, namba 3, namba 2,
Namba 2, Amini Konde Boy yuko namba 3.
namba 3.
Namba 3 akiwa na jumla ya views bilioni 1.16.
Yeah, sasa hii inamaanisha kwamba kazi inayofanyika pale WCB ni kubwa sana.
Yeah.
Yaani kukufanya ufike hapo nafasi ya 3 sio kazi ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokuambia lipa kile kiasi ambacho tuliandikiana kwenye mkataba, kwa nini uwe mgumu kufanya hivyo ama utoke kwenye mitandao ya kijamii ulalamiki?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukitoka pale inamaanisha ni wewe tu kuendelea kufanya kazi, kwa sababu unatoka na ustaa wako vile vile, na kikubwa ndio hiyo popularity, ndio kitu ambacho wanakifuata pale watu.
Yeah. Yeah.
Unakuwa popular lakini unatoka watu wanakufahamu, na hiyo kazi inafanyika kwa pesa. Yani Sallam SK, sijui Diamond na management yote wanatoa pesa, wanakuwekeza kwako ili uwe mkubwa, uwe star.
Yeah, safi. Wanawekeza.
Hata ukitoka pale mwisho wa siku huo star wako unaendelea na maisha yako yanaendelea, kwa maana utapata zaidi ya hizo milioni 500 ambazo utakuwa umetoa leo. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, na ukiangalia hapa of course kwenye comment watu wengi wamempongeza sana Zuchu, lakini pia wameitaja lebo ya WCB kama ni lebo ambayo of course kwenye hii hapa chat yoga inaingiza wasanii wengi Umeelewa vizuri. So kuna huyu mmoja anasema kwamba wasanii sita wote ni zao la WCB kwa maana ya Diamond, Rayvanny, Harmonize, Zuchu, Mbosso pamoja na Lavalava.
Nitaka niseme kwamba Yeah, sure. Nilitaka kusema pia kitu kuhusiana na Zuchu.
Yeah.
Zuchu ni msanii fulani hivi tuseme tumpe muda. Yaani anakuja kufanya mambo makubwa sana. Hawa dada zetu hapa wambariki tu, wamuonyeshe njia, wamuonyeshe njia Zuchu ili aweze kuendelea kufika mbali zaidi.
Yeah.
Ni msanii ambaye pia amefanya kolabo nyingi kuliko wasanii wengine wa kike kwa mwaka huu.
Yeah.
Lakini pia anafanya vizuri sana kupitia mtandao huo wa YouTube. Kwa hiyo Zuchu mimi nampa maua yake aendelee kufanya. Tunaweza tukashuhudia akiwa namba 2 badala ya namba ngapi hiyo ambayo ameshika sasa hivi, kwamba baada ya Diamond anaweza akaja huyo Zuchu. Kwa hiyo Zuchu tumpe muda, lakini pia tumsupport, tumpe support kubwa, atafika mbali. Unapokisupport kitu cha nyumbani inakuwa ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu unakifanya kile kitu kizidi kukua. Kwa hivyo wanawake, wanaume pia wakimpa nguvu Zuchu, wakimsupport Zuchu, hata wale wasanii akina Lady Jaydee, akina Nandy pia wampe hiyo nafasi Zuchu, kwa sababu yeye anaonyesha anafanya zaidi, huenda atatuwakilisha vyema huko kimataifa.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Of course ukiangalia numbers za Zuchu, Zuchu of course ali YouTube channel yake ilianzishwa mwaka 2019. Umeelewa vizuri. So unaweza ukaona movement ambazo zimefanyika, si ndio?
Kama miaka 6 hivi.
Kama miaka 6 iliyopita, umeelewa vizuri. Lakini tukija kwa mzee Vanny Boy hapa nadhani ni 2016. Umeelewa vizuri eh? So unaweza ukaona movement zinavyoendelea kati ya hawa wasanii, umeelewa? Kwa Zuchu of course anakuja kwa kasi sana. Ya Rayvanny ilianzishwa Machi 17, 2016.
2016.
Ngoja tumcheki pia Harmonize hapa na yeye tujue kipi ni kipi au vipi, nani ambaye anastahili kupewa haya maua. Of course wote wanastahili kupewa maua, lakini ukija kwa mwanadada Zuchu, hata ukiangalia kwenye hizi hapa comment, Konde Boy 2015 na huyo ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa WCB, umeelewa vizuri.
Yeah, sure.
So 2015 ukiangalia au ukija hapa kwenye hizi naniliu hizi views hapa, si ndio? Haiko range sio ndefu sana kutokea kwa Zuchu, Harmonize pamoja na nani?
Na Rayvanny.
Na Rayvanny, umeelewa vizuri, kwa sababu Zuchu ni 2019 na sasa hivi ana jumla ya views milioni 751.
Yeah.
Konde Boy B moja. Kwa hiyo ni kama views milioni 300 fulani hivi, umeelewa vizuri. So
B 1.6 kama nusu hivi.
B 1.6 kama nusu fulani.
Nusu fulani.
Range ya kutoka 2015 mpaka kuifikia 2019 ni miaka mingapi? Umeelewa vizuri. Na range ya kutoka kwenye hao hapa views milioni 751 mpaka kuifikia 1.16 B. Umeelewa vizuri. So unaweza ukagundua kwamba hii miaka 4 ambayo Harmonize alimwacha Zuchu wakati wa kuanzisha YouTube channel yake, utakuta Zuchu anakimbia kwa spidi ya ajabu.
Unamaanisha wangeanzisha wote muda mmoja, Zuchu angekuwa juu ya Harmonize.
Sitaki kusema hivyo, ila naangalia hii spidi ambayo Zuchu yuko nayo, umeelewa vizuri, ni spidi fulani hivi ya moto sana.
Yuko nayo. Ni ya moto, ni ya moto.
So big shout out kwa Diamond Platnumz na management nzima. Hata ukipita kwenye comment, ngoja tujaribu kucheki na comment hapa tuone wadau wanasema. Juu nasema Zuchu wa juzi kampita mpaka nanilii wa Kariakoo. Of course hili dongo limeenda kwa Alikiba, mtoto wa Kariakoo.
Ali naweza nikamtetea. Ali sasa hivi anafanya biashara nyingi, na ni sawa.
Yeah. Diamond ni mfanyabiashara pia.
Tuzungumzie sasa biashara. Diamond hata kipindi kile ambacho wamefungua Wasafi, kuna namna kidogo mambo yalikuwa na delay.
Yeah.
Ndicho kinachomkuta Alikiba.
Alikiba.
Alikiba ni kama sasa hivi media inamkeep busy sana kuliko muziki.
Labda sio kwamba Alikiba amepata watu. Yaani sometimes unajua lazima uwe na watu, umeelewa vizuri. Ikija shughuli yako ya muziki, kuna watu ambao watakwambia man, wewe unakuwepo tu pale mbele, kila kitu kiko kimeshaandaliwa. Ila unaambia hem, chukua hiki, nenda kasimame as a media.
Njoo studio.
Sasa tunazungumzia kwenye upande wa media. Of course Diamond tumemjua kupitia muziki na energy kubwa amekuwa amewekeza kwenye muziki, umeelewa vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Linapokuja swala la biashara, nadhani kuna watu ambao wako nyuma yake. Wana plani kila kitu, anapewa Diamond akafanyaje?
Sawa sawa.
Kwa nini sio kwa Alikiba pia? Kwa nini Alikiba awe busy kwenye biashara wakati huo Na mambo mengine ya muziki yasiende. Wakati tumeona mfano kwa Diamond ni mwanamuziki na mfanyabiashara, vyote vinafanyaje? Vinakwenda. Labda Alikiba hajapata watu sahihi ama inakuwaje?
Alikiba juzi juzi ametoa EP, unakumbuka?
Yeah, sure, nakumbuka.
Na ina ngoma kali tu, japokuwa hazijaenda kiasi hicho.
Yeah. Labda mimi nitakwambia kitu. Alikiba anapofeli ni kwenye promotion. Umeelewa vizuri? Alikiba mimi naona kuna sehemu ambayo anapelea hasa kwenye promotion. Ukiangalia, tuchukulie mfano mzuri Diamond wakati anatoa 4 EP, sema first of all EP yake of course ilikuwa na brand.
Yeah, kilifanyika kitu kikubwa
Umeona zile branding ma t-shirt,
na anaweza akawa amerudisha pesa ndefu sana kwa sababu tulinunua hadi ma t-shirts
ma t-shirt manini, umeelewa vizuri. So Alikiba niliona kitu kimoja ambacho alikifanya ni kizuri sana. Kama angepata washauri wazuri, basi albamu yake ingeenda mbali zaidi. Siku anatoa albamu yake alienda live TikTok.
ya EP.
I mean EP yake alienda live TikTok na akawa anazungumza na mashabiki wake, umeelewa vizuri. So nilitegemea huenda baada ya kutoa album labda akaandaa hata t-shirt za couple, umeelewa vizuri, akarudi tena TikTok.
Nadhani yuko
Akasema nahitaji challenge, watakaofanya vizuri kuna hizi couple ambazo nitawapa ma t-shirt ya EP yangu. Kuna vitu kama hivyo, yani kuna hizo content
Diamond 4 alizindua Mlimani City kwanza, mamidia kibao, yani mapicha kibao.
ya Mlimani City, yeah.
Sasa nini Alikiba amefanya hichi kitu kama tumekisahau faster yani. Imekuwa simple, watu 4 wanavaa t-shirt hadi leo.
Unaona mpaka leo umeenda vizuri, na of course zilikuja video ambazo zina quality kali, tumeona producers wakali, tumeona collab kali, tuliona collab international ziko mule kutokea Nigeria, walikopo mule wakina nani, wakina Jay Wills pia track namba 1 ile yupo pale.
Maproducer wakali.
So hata video pia alifanya na madirector wa nje, tulimuona TG Omori pia ameshuti moja kati ya kichupa pale.
TG akiposti tu kwamba amefanya kitu na huyu mtu, hicho kitu kitaendaga, watu lazima wakiangalie.
Yeah, okay. Sasa huyu mwingine anasema kwamba hivi bwana Ali Saleh Kiba huwa anajiita kingi kwa vigezo vipi? Maana kila kona kazidiwa, na mbaya zaidi hadi na mtoto wa kike aliyeingia kwenye kiwanda hivi karibuni. Hebu wadau tujadili hili kidogo.
Wananchi wanataka kumvua uking.
Huyu anaitwa Zaga za Hamisi, Zagaza Hamisi. Anauliza hili swali. Ngoja watu wamereply hapa. Huyu anasema amejibu comment yake very sensitive. Team Kiba. So watu wanataka kujua wananchi, watazamaji wa VOT, mtuambie mnadhani Alikiba anafeli wapi? Drop tuambie hapo kwenye comment. Unaelewa vizuri. Okay, huyu anasema bora Nandy yeye hana shida, ni wa mwisho, hawazi wala nini. Of course Nandy amekuwa maintain sana kwenye nafasi ya mwisho. Umeelewa vizuri. Sasa huyu anasema kwamba ukifuatilia data za jamaa anazitoa, Nandy amekuwa yuko hapo chini. Huyu anasema nilikuwa nimeshangaa ile ya kwanza eti Mondi ana 1.2 B, yani Simba tunamfuatilia sana, itakuwa alitoa kwanza baadaye wakaja wakairekebisha. Wanasema Zuchu na Mbosso wana album moja tu, na Mbosso na EP, kwa maana Mbosso ana album moja na EP moja, lakini wanakimbiza. Wanasema Zuchu ana release kidogo sana. So
Kuhusiana na hiyo sijui kuwa na EP moja au ngapi, kilichoangaliwa hapa ni video zote.
yeah, zote ambazo zimewekwa kule.
Yani hata kama una EP moja, hata kama una ngoma 5, lakini hizo ngoma 5 zina MM kibao.
Yeah. Yeah.
Hata ngoma yako kama ingekuwa moja hapa afu ina B ingeingia kwenye hii chart. Kwa hiyo chart imezingatiwa wingi wa watu kwenye hizo video kwa ujumla yote.
Huyu wa views ambao wameangalia kwa ujumla ya haijalishi una video 1000 ama una video ngapi. Wanasema huyo Zuchu Suni atawashusha wale watoto okay, sawa, eti watoto wa mume wake waliohama nyumbani.
Watoto wa WCB.
Okay. Kwa maana ya Rayvanny pamoja na of course mimi namtabiria Zuchu, hii mimi naiona kabisa hii. Okay, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Watanzania pia mtuambie kwa hiki ambacho kimetokea. Comment hizo hapo, umeona watu wengi wanavyomsifia Zuchu na vitu kama hivyo, sio? So it is what it is. We comment yako ni nini tuambie kuhusiana na hichi ambacho chat data wamekitoa au vipi bwana? Mzee wangu la mwisho.
La mwisho mimi nataka niipe pongezi Chat Tanzania.
Yeah.
Wanaofanya mziki uwe na ushindani mkubwa, yani wanachangamsha game tunasema.
Yeah, sure.
Kwa hiyo vikitokea vitu vingine chat kama hizi zikiwa za kutosha nyingi nyingi, itakuwa Ni unyama sana.
Nimeona pia hapo wameshare kwa mfano wamewatagi WCB, wameshare, wamewatagi Next Level Music, wameshare, wamewatagi pia Good People Gang, hii ni ya Zuchu gang yake, wameshare, lakini pia wamemtagi Lava Lava, Konde Gang wamewatagi hawajashare, Kan.
Yeah.
Kwa hiyo kila msanii ambaye ameorodheshwa hapa wametagi pia.
Wasichoke, wasichoke, waendelee kuzitoa hivyo, lakini watu waendelee pia kufanya mambo makubwa kwenye tasnia hii ya muziki kwa sababu inaitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Tumeshuhudia pia Sugu anafanya ile Bongo Flava Hanas, amempa pia tuzo Mr Blue, tuzo ya ulegend ama ya heshima.
Hanas, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa vitu kama hivi vikiwa vingi vingi inakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Yeah. Naomba pia nigusie hiyo, ilikuwa ni show ya Fiesta pia. Au nakumbuka ilikuwa ni Mwanza of course. Nilifanya interview na Mr Blue. Na moja kati ya swali ambayo nilimuuliza ni kuhusiana na, of course mimi ninavyokuona na kuona kama wewe ni legend, umenielewa? Lakini naona kama Bongo Flava haijakutendea haki kwa kushindwa kurecognize mchango wako kwenye nini, kwenye Bongo Flava. At least ingekupa tuzo. So akasema kwa wakati fulani ilikuwa inamuuma sana Baisa kwa kuto kuwa recognized kwenye Bongo Flava kama wengine ambao tunawa recognize. Lakini akasema anachoshukuru ni kwamba Mungu amempa tuzo moja kubwa sana ambayo yoyote hawezi akaichukua, na tuzo hiyo ni mashabiki. Akasema kwamba mashabiki wake wanafanyaje?
Tunamuelewa.
Wanampenda sana. Kwa hiyo sasa hivi ni kama haimuumizi kama ilivyokuwa mwanzo, lakini mwanzo ilikuwa inamuumiza, ila baada ya kugundua kwamba it's okay kwa sababu Mungu kanipa mashabiki, it is what it is. Tuambie hapo kwenye comment. Mimi ni Allen Sniper, niko na my brother anaitwa Mobin Yusuf, au sio? Hii hapa ni VOT Media. See you next time. We out.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.